Nakumbuka nilimuuliza ni kwa nini ananifanyia hivi, akaniambia kuwa anahisi kuwa naweza kumwacha, hivyo anataka aniharibu ili mwanaume mwingine asinipende. Niliumia sana kwani alikuwa ni mume wangu wa ndoa, tena ya kanisani. Wakati nakutana naye alikuwa ni mlevi, hajitambui, nikambadilisha. Nilivumilia mengi lakini alinifanyia hivi. Haikuishia hapo. Alienda kuwaambia wanawake zake kuwa amenifanyia mapenzi kinyume na maumbile, wakawa wananipigia simu na kunitukana kuwa nawaita malaya, lakini hata mimi ni malaya kwa kuwa nafanya mapenzi kinyume na maumbile. Niliumia sana. Akazidisha dharau, akawa ananiambia kuwa kama nataka kuondoka niondoke, lakini yeye hajali kabisa kuhusu mimi kwani hakuna mwanaume ambaye atakuwa tayari kuwa na mimi. Mwisho, baada ya kuchoka, niliamua kutafuta kazi. Nilifanikiwa kupata kazi katika hoteli moja kama mpishi. Lakini alipojua alikuja na kunifanyia vurugu, nilifukuzwa ile kazi. Baada ya kurudi nyumbani alizidi kuwa na hasira. Aliniambia kuwa nimemdharau kwa mimi kutafuta kazi, akazidisha vipigo. Mbaya zaidi, alikuwa akiwapiga watoto na kunitishia kuwa kama nikiondoka atawachukua watoto na kuwatesa mpaka nirudi. Nilikuwa naumia sana. Nililazimika kuvumilia. Pesa alikuwa haachi, akawa ananilazimishia kuchukua pesa kwetu. Naomba pesa nyumbani nampa, anaenda kunywa pombe na wanawake zake. Hali hiyo ilikuwa inaniumiza sana kiasi kwamba ndugu zangu walichoka kunisaidia, wakaniambia kama siwezi kuondoka basi nisiwasumbue. Baada ya kuona hali yangu inazidi kuwa mbaya, kwani alikuwa ananifanyia kinyume na maumbile halafu anamwaga ndani, hatumii hata kinga, kiasi kwamba zile shahawa zake zikanifanya kama kuoza sehemu za nyuma. Ikafikia kipindi mimi sasa ndiyo namlazimishia kufanya, nisipofanya basi naumia na washo mpaka basi. Alizidi kuwa na furaha, akazidi kunitukana kiasi kwamba akinifanyia ananirekodi. Nikikataa hanigusi hata wiki sasa kwa kuwa nimeshazoea siwezi kukaa, inabidi tu kukubali ujinga wake. Mwezi wa 4 nilisikia kuwa kuna mwanamke anatembea naye na kaambukizwa ukimwi. Nilimuuliza lakini aliishia kunipiga na kuniambia nisimfuatilie maisha yake. Sijui nilipata wapi ujasiri, lakini asubuhi yake nilichukua watoto wangu na kuondoka. Nilienda kwetu, ila hakuna hata aliyehangaika na mimi kwani kila mmoja alijua kuwa nitarudi tu kwa mwanaume. Ila kuna kitu kiliniambia hapana, huu ndio mwisho, usikubali tena. Hakunitafuta mpaka baada ya wiki ndipo alipoanza kunipigia simu kunitukana na kuniambia nirudi. Alizungumza kimasihara akidai sina pa kwenda na nimesharibika. Ila nilijikaza na kumwambia sirudi. Nilikata simu, akaanza kunitumia meseji za vitisho kuhusu watoto, mara atawachukua na kuwatesa ili kunikomoa. Alituma vitisho vingi sana. Mwisho, nilipata ushahidi. Kwanza, nilienda polisi kutoa taarifa na kuchukua RB. Hakuamini, akataka kudai watoto. Nilionyesha meseji zake kwa ustawi wa jamii. Ni mwanaume mwenye pesa, akataka kuhonga. Nilishangaa wale wadada wa ustawi wananigeuka, wakaniambia niwape simu kama ushahidi. Nilijua hapa kuna mchezo. Moja kwa moja nilienda kwa mkurugenzi. Nashukuru, nilipomwonyesha zile meseji, aliwaita watu wake wa ustawi. Wakaishia kunyamaza, hakuna kitu. Nilipewa watoto. Bado alikuwa ananisumbua ili nisiwe na amani, lakini nilipambana. Alipoona nina misimamo, alikaa kimya na hakunitafuta tena. Mwezi uliopita, baada ya karibu miezi 6, akanipigia simu kuomba kuona watoto. Nilimwambia kama unataka, njoo nyumbani. Nilijua hatakuja, lakini alikuja na kuanza kuniomba msamaha huku analia. Hali yake ilikuwa mbaya sana ingawa alikuwa bado anajimudu. Nikamwambia hapana, sitaki kurudi. Akaniambia, hata mimi sitaki urudi, sitaki kukua. Miaka yote tangu na kuoa mimi ni HIV ongeza.
Hata vipimo tulivyopima nilifoji. Katika maisha yetu yote ya ndoa, nilikuwa nahangaika kukuambukiza. Kila ukienda kupima wakati una ujauzito, ukionekana huna, nilikuwa na hasira sana. Hata kufanya mapenzi kinyume na maumbile nilikuwa nafanya makusudi, kwani nilikuwa nasikia kuwa huko ndio rahisi kumwambukiza mwanamke. Vipigo vyote na manyanyaso ni kwa sababu nilikuwa na kuonea wivu. Kwa nini nafanya na wewe lakini hupati? Kuna wakati niliacha mpaka kutumia dawa ili tu nikuambukize, lakini nahisi Mungu hakutaka iwe hivyo. Nisamehe mke wangu, nimekuja kukupa kila kitu changu maana sioni kama nitaishi muda mrefu kwani nimeambukizwa na homa ya ini inanisumbua sana. Alikuwa anaongea kwa uchungu. Mwisho akanikabidhi hati zote za vitu vyake, akaenda kunionyesha nyumba tatu ambazo alijenga kimya kimya bila kunishirikisha. Akanikabidhi magari yake na kila kitu chake. Alikuwa ameandika majina yangu na ya watoto. Alinipeleka kwa ndugu zake na kuwaambia kuwa tumeshasameheana. Alikuwa mtu wa kunitangaza sana vibaya mpaka ndugu zake wakawa wananichukia, hawataki hata kuniona. Lakini aliwaambia ukweli kuwa yeye ndiye shida. Kweli kulikuwa na amani, ila ilikuwa ni amani ya mwisho mwisho. Wiki 2 zilizopita mume wangu alifariki dunia. Tumemzika. Alinitesa sana, bado naumia, lakini nashukuru angalau amekufa kwa amani. Watoto wangu wamepata bahati ya kumuaga baba yao.